Bila shaka wengi walishtuka kwa kile ambacho BabaLevo alikiposti baada ya kumposti Rayvanny na kumchana kumwambia kwamba aache dharau, anamuonya na vitu kama hivyo, na wengi wakawa na maswali pengine nini kinaendelea kati ya BabaLevo na Rayvanny, hasa ukizingatia watu wao wapo karibu sana, washafanya kazi pamoja, kwa hiyo ni kama familia hivi. Wengi sana wakawa na maswali mengi, nini kimetokea kati ya Rayvanny na BabaLevo, na majibu walikosa, au sio? Sasa baadaye kidogo kupitia ukurasa wa Instagram wa BabaLevo akaposti video ambayo inamuonyesha ipo na Rayvanny kwenye gari, wako pamoja, wanacheka, wanaimba. Alafu hapa Rayvanny anasema kwamba katika siku ambayo amemuona BabaLevo mpuuzi, basi ni siku hii ambayo BabaLevo alimpost Rayvanny na kuandika vile. Lakini pia BabaLevo anasema kwamba wako sawa, hakuna shida yoyote na hakuna ugomvi, japo kuna wengi pengine walikuwa wana wasiwasi nini kimetokea. Alafu baada ya kuposti hii video kwenye caption, BabaLevo akaandika, kwanza amecheka tu kwa ameweka emoji za kucheka, alafu akaandika hashtag kama staki BabaLevo featuring Rayvanny Chui Ijumaa saa 4. Kwa hiyo kumbe ilikuwa ni maandalizi tu ya ngoma yao ya pamoja ambayo inaitwa Kama Staki, ambayo inatoka Ijumaa ya wiki hii, ikiwa ni BabaLevo amempa kolabo Rayvanny. Na tunaelewa kwamba si kolabo ya kwanza ambayo Ray ameimba na BabaLevo, washawahi fanya kazi pamoja. Kwa hiyo ni watu ambao pia ukiwaangalia wapo na ukaribu kwenye kazi. Kwa hiyo ilikuwa tu ni maandalizi pengine ya kuachia ngoma yao, na pengine pia BabaLevo aliamua kuwashtua kidogo watu, kuwachangamsha, kwa sababu pia ulikuwa ukipitia maoni ya watu wengi walikuwa wakimlaumu BabaLevo kwamba hey, umezingua, chawa na vitu kama hivyo, ukinyimwa hela ndio unakuwa una matatizo. Kwa hiyo kuna amani kabisa, hakuna shida kati ya Rayvanny na BabaLevo. Hebu nipitie kidogo maoni ya watu wachache nione wao kwa hiki ambacho Levo amekiposti wanasemaje. Nimeona comment ya DJ Mami ameuliza mmepatana, alafu akacheka. Huyu kasema kumbe ni nyimbo da, mmejua kutuchezea akili. Huyu kasema ila BabaLevo wakampime hicho kichwa kama kipo sawa, maana. Huyu amesema nawapenda sana, afu akacheka. Mwingine hapa amewatusi, umeona, afu akacheka. Kwa hiyo imekuwa ni furaha kwa ambao walifikiria labda hakuna usawa kati ya BabaLevo na Rayvanny, kumetokea ugomvi, unajua zile, lakini baada ya kuona posti hii imeleta kidogo amani na utulivu kwa mashabiki wao. Mwingine kasema da, we jamaa wakuache tu, alafu akaweka emoji za kucheka. Huyu hapa kaandika mlikuwa mnatafuta kiki nyie na hujapata. Shabiki mwingine kaandika halina akili hili, akamalizia na kuweka emoji za kucheka. Huyu kaandika wewe ni umbwa. Feti Toto ameandika kama staki vile kuwaangalia. Huyu hapa kasema ai jamani, nimefurahi walai, niliogopa sana. Kwa hiyo unaona wengi hii posti ya BabaLevo imewapa furaha, kwa sababu unajua zile watu wanawapenda kuona wakiwa wako sawa. Kwa hiyo baada ya kuona posti hii wamefurahi na kuona kumbe hakuna shida yoyote kati ya Rayvanny na BabaLevo, ni maandalizi tu ya kazi. Huyu amesema kiki ili nyimbo iende mjini, waoga wakubwa, kwamba wengine wanaamini inawezekana hiyo umefanya ili kutengeneza mazingira ya ngoma kwenda mjini, na anawaambia kwamba huo ni uoga. Huyu hapa akasema watu walipata muhaho, akamalizia na kuweka na emoji za kucheka. Mwingine kaandika kweli wewe chawa aisee. Huyu hapa kaandika aisee, mumecheza na akili za maboya wa kidaku. Ahaha, afu akamalizia na kucheka hivyo. Huyu hapa kaandika acheni kiki za kijinga. Kwa hiyo ukipitia hapo utaona kuna ambao wamefurahi baada ya kuona posti hii ya BabaLevo, lakini pia kuna ambao wamekuwa wanawakataa sasa kwa kuona kwamba kwa nini mnafanya kiki ili kuandaa mazingira ya ngoma kwenda mjini. Kuna watu ambao pengine maoni yao hayawezi kwenda sawa. Kuna ambao pengine wamefurahi na wengine kama hivyo wanakuwa wanakataa kwa hiki ambacho wamekifanya. Naamini pia hata wewe ambao unasikiliza hapa, kuna ambao ni mashabiki wa BabaLevo, wa Rayvanny, mlishangaa na mkaumia kuona nini kinaendelea kati ya BabaLevo na Rayvanny, lakini uhalisia ni kwamba hakuna shida yoyote na ni maandalizi tu ya ngoma yao mpya ambayo inatoka Ijumaa inaitwa Kama Staki. Lakini pia niwakumbushe, mwaka mmoja umepita, Rayvanny alimpa kolabo Baba Levo na Busiswa kwenye ngoma inaitwa Zipo, na mpaka sasa ngoma hii ina views 1,600,000. Na kama unakumbuka ngoma hii walirekodi wakati wanaelekea kule Kigoma, ilifanyika kwenye treni, ina mwaka mmoja na ina views hao 1,600,000. Na baada ya hapo Rayvanny tena na Baba Levo wakafanya kazi nyingine ambayo inaitwa Ngongingo. Hii ina miezi 8, ina miezi 8 mpaka sasa hivi, na ina watazamaji 3,600,000. Kwa hiyo utaona kabisa ni watu ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa ukaribu hivyo, na watu wengi wamekuwa wanapenda combination yao. So Ijumaa ya wiki hii wanaachia kazi yao nyingine. Hii itakuwa ni Baba Levo featuring Rayvanny, inaitwa Kama Staki. Na kama walivyoimba hapo, ukisikiliza kidogo ambacho wamekiimba, nafikiri inaweza ikawa ni ngoma yenye mahadhi ya mapiano. Sina uhakika sana, lakini ukisikia ambacho kionjo amekiimba Rayvanny na Baba Levo katika hiyo video utaelewa inawezekana ikawa ngoma hii ni ya amapiano ambayo itaachiwa Ijumaa. Lakini pia niwakumbushe, wiki moja imepita Baba Levo aliachia ngoma yake nyingine ambayo inaitwa Amapiano, ina watazamaji 210,000. Hii ina wiki moja tu. Kwa hiyo kama itakuwa hii pia ambayo inatoka Ijumaa ni ya amapiano, itakuwa ni mwendelezo wa kuishi kwenye amapiano, kwa sababu Baba Levo tayari ana ngoma ya mfumo wa amapiano, na kama pia wakiachia ngoma yao ambayo inatoka Ijumaa kwa mfumo huo, nafikiri pengine inawezekana ikawa amevutiwa na mziki huo. Kwa hiyo mashabiki wana hamu sana ya kuisikiliza au kuitazama hiyo kazi yao mpya ambayo inaachiwa wiki hii inaitwa Kama Staki. Binafsi pia nina hamu ya kuona humu ndani watafanya nini kati ya Baba Levo na Rayvanny, kwa sababu tayari watu ambao wanaelewana kwa kile ambacho wanakifanya, au sio? Nikuachie wewe utuambie tu una maoni gani kwa hiki ambacho kinaendelea kati ya Baba Levo na Rayvanny. Naamini pia uliamini kama ni kweli kuna ugomvi kati ya Baba Levo na Rayvanny. Amepost video hiyo na amezungumza hapo, amani ipo. Achia maoni yako, lakini pia kubwa, endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Yaani katika siku nilizokuona mpuuzi.
Alafu leo mtata sana. All in all, mtulie. Nimekuona, nimeona ndugu yangu lo comment. Baba Levo afukuze, nifukuzwe wapi? Watajiri Viva Boy. Tulieni, tuko pamoja wapumbavu wakubwa.
Bwana, miwani kali.
Yes, yeah, that is good.
Naitwa Clayton.
Hii ni Gucci.
Kama tiki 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 kama staki kama ya ya kama staki.
Kama staki. Kidiba wanasema kama aiya mama. Kama staki.
Yaani katika siku nilizokuona mpuuzi.
Alafu leo mtata sana. All in all, mtulie. Nimekuona, nimeona ndugu yangu lo comment. Baba Levo afukuze, nifukuzwe wapi? Watajiri Viva Boy. Tulieni, tuko pamoja wapumbavu wakubwa.
Bwana, miwani kali.
Yes, yeah, that is good.
Naitwa Clayton.
Hii ni Gucci.
Kama tiki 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 kama staki kama ya ya kama staki.
Kama staki. Kidiba wanasema kama aiya mama. Kama staki.
Yaani katika siku nilizokuona mpuuzi.
Alafu leo mtata sana. All in all, mtulie. Nimekuona, nimeona ndugu yangu lo comment. Baba Levo afukuze, nifukuzwe wapi? Watajiri Viva Boy. Tulieni, tuko pamoja wapumbavu wakubwa.
Bwana, miwani kali.
Yes, yeah, that is good.
Naitwa Clayton.
Hii ni Gucci.
Kama tiki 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 kama staki kama ya ya kama staki.
Kama staki. Kidiba wanasema kama aiya mama. Kama staki.